Tafadhali bofya neno subscribe na gonga alama ya kengele.
Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji na mama sana, ninashukuru sana kwa kunikaribisha kuwepo pamoja nanyi asubuhi ya leo, kuanzia asubuhi mpaka mchana huu. Mungu awabariki sana. Ninashukuru sana sana kwa kazi kubwa mnayoendelea kuifanya. Asante kwa ajili ya wanaume. Niombe siku moja mkipata nafasi, mchungaji, utaniambia ili nipate kufanya semina kwa wanaume hawa, niwaelekeze mambo mengi yanayohusiana na idara ya wanaume. Nitakuwa tayari kujenga idara hii. Nataka vizuri na unaweza ukaona ikafanya vizuri zaidi. Wamejitahidi sana. Asante. Hakuna mtu aliyeshiriki kwenye ujenzi kwa uaminifu Mungu akakosa kufanya kwake. Wewe unayekaa nyumba za kupanga, fanya kwa bidii. Wewe uliye na viwanja hujajenga, fanya kwa bidii, wekeza hapa, utaona maajabu yatakayotokea kwako. Yaani mjitahidi kwa nguvu zenu zote, wekezeni hapo, ndivyo kwako kutakavyoendelea kustawi. Watu wataona unapata usafiri, utapata magari, unajenga nyumba mpaka ghorofa utajenga, kwa sababu hapa ndipo mahali penye nguvu ya uchumi wako. Unanielewa eh? Nguvu ya uchumi wako inatoka hapa. Baraka zako zote, hata watoto wako na nini, zitatoka hapa. Kwa hiyo usichoke, fanya, usiangalie mwenzako. Bwana amekuleta peke yako hapa, ukaja ukashangaa, ala na fulani, ala na fulani yupo na fulani, lakini Mungu alikuleta peke yako. Kwa nini amekuleta hapa? Sababu mojawapo ya kukuleta wewe hapa ni kwa ajili ya ujenzi wa ufalme wake. Fanya kwa bidii, usiangalie nani ametoa hajatoa, wewe peke yako jenga kanisa hili. Mwaka 1993, 94, kuna mama moja aliokoka. Tulikuwa na maombi ya ajabu ajabu sana, tukamwomba Mungu baada ya kuona watu hawaokoki na watu wamehama karibu 9, mimi nikawa wa 10 pale. Tukaomba maombi ya ajabu kwamba Mungu, sasa inatosha, maana watumishi wako wamekuja wamepigwa mawe, wamemwagiwa pombe na nini, sasa inatosha. Sasa tunaomba maombi haya ufanye kitu, mwaga mapepo kijiji chote hiki wapagao. Siku ya kwanza hatuli hatunywi, siku tatu kavu. Ombi ni moja, mwaga mapepo. Sisemi mfanye hivyo nyinyi, msifanye. Tuliongozwa tufanye hivyo. Mwaga mapepo. Mapepo baada ya wiki moja, wiki mbili, maombi tulipomaliza, maombi yakaanza. Na nini? Matokeo yakaanza. Wakaanza kujipanga wenye mapepo, vichaa wakaja. Vichaa wengi. Vichaa wengi. Amina. Wakamiminika. Sasa kati ya wale wote tuliowaombea, mmoja wapo alikuwa Mwarabu. Akatoka kwenye dini yake akaokoka, tukamtoa mapepo tukamwombea, akaondoka akawa salama. Alipopona akasema, mimi tulikuwa tuna jengo la ajabu ajabu tu. Tulikuwa tumejenga la matofali mabichi, tukazungusha juu tukaweka manyasi. Si kijijini. Akasema tuwe manyasi haya, ipo leta bati toka dukani yangu, ipo leta nondo, ipo leta chochote kile, ipo jenga nyumba ya Mungu. Aliondoa kila kitu, kahamisha hamisha kila kitu, kajenga ile nyumba. Ilikuwa Iringa nzima huwezi ukaiona nyumba ya maana kama ile nyumba ya Mungu. Amina.
Akafanya kazi mle ndani, nunulia sare mpaka wanakwaya, nunua viti vyote, tengeneza kila kitu. Amina. Yule Mwarabu alijenga nyumba peke yake kanisa. Sasa wewe hebu uliwahi kuona msikiti wanatoaga michango ya ujenzi? Hiyo anajengaga mtu huyu. Usiyaone majumba hayo, anajenga mtu huyu. Sasa kanisa kwa nini tunadonodono tunacheka mchango mchango, kwani wakati nyumba yako mlichangiana wangapi hiyo uliyojenga hiyo? Ile nyumba kubwa ile mlifanya mchango mingapi kwenye familia yenu? Amina. Hata nyumba zetu hakuna mchango, tunajenga. Sasa nyumba ya Mungu unadonoa tu unadonoa, alafu tena unanung'unika. Usifanye hivyo, fanya kwa moyo. Amina. Nawapongeza sana mchungaji na mama mchungaji, Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri ya ajabu hapa. Ukisikia duniani ufalme wa Mungu unajengwa hapa, mwanze kutangaza viwango vipya. Mimi nachangia 100,000, nachangia 200,000, wakati una uwezo wa kumiliki milioni 2, milioni 3, milioni 4, milioni 5. Kila mmoja afanye kulingana na Mungu anavyombariki. Amina. Huo sio ujumbe wangu, ila nawapongeza. Pongeza sana sana sana, na hapo hazina yako ilipo na ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Mungu awabariki sana. Hitaji kuu la kanisa la leo, naomba tuangalie kile kitabu cha Matendo. Kabla ya Matendo kusoma hapo, tuangalie kitabu cha Yoeli 2, Yoeli 2, Yoeli sura ile ya pili mstari wa 28. Hitaji kuu la kanisa la leo. 2:28.
Naam, nitasoma Yoeli sura ya 2 na mstari wa 28. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Asante sana. Mwenye haki Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru sana kwa ajili ya ibada hii. Asante kwa ajili ya watumishi wako waliopo kwenye madhabahu yako. Asante kwa ajili ya wapendwa wote walioketi kwa ajili ya kukusikiliza wewe. Asante kwa mnenaji ambaye ndio mimi, ambaye nipo hapa ili Bwana upate kuzungumza na mimi na pia unitumie kwa ajili ya watu hawa. Nami nahitaji kula na kunywa kutoka kwako kama vile watu hawa wanavyohitaji. Sote, hakuna mtaalamu hapa, sote tunahitaji kupokea kutoka kwako. Bariki neno hili, wabariki watu wako kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amen. Wapendwa, katika wakati tulio nao unaitwa, hizi nyakati zinaitwa ni nyakati za mwisho. Nyakati za mwisho, tunaishi mwishoni. Mwishoni, nyakati za maandalizi kwa ajili ya unyakuo. Dalili zote alizozinena Bwana Yesu zote zimetimia, na mengine ambayo hakuweza kuongea yanaendelea kutokea, yanayothibitisha kwamba nyakati hizi ni nyakati za mwisho. Lakini sio nyakati za mwisho tu, nyakati hizi ni nyakati za hatari pia. Majanga mengi mengi yanaendelea kutokea. Lakini ukiangalia katika Injili ya Mathayo 24, katika dalili zile za kurudi kwa Yesu alizozitaja akiwafundisha wanafunzi wake, dalili ya mwisho utaona nyakati zile za mwisho upendo wa wengi utapoa. Kwa hiyo nyakati sio nzuri sana, nyakati za maandalizi kwa ajili ya safari ya watu wa Mungu kuondoka duniani kwenda mbinguni.
Ni nyakati za maandalizi makubwa, sio madogo. Laiti ungelijua, hungekuwa na muda hata wa kupoteza poteza. Ungekuwa unashinda nyumbani mwa Mungu kwa ajili ya kujiweka sawa, kwa ajili ya kujitakasa, kwa ajili ya kufanya matengenezo makubwa, kwa sababu muda tulio nao ni mchache tofauti na vile unavyofikiri wewe. Sasa leo nataka nizungumze hitaji kubwa la kanisa la leo, hitaji la mtu yule anayetaka kwenda mbinguni. Anahitaji hili kubwa, aliyeokoka, aliyezaliwa mara ya pili, anayeitwa mwana wa Mungu. Kuna hitaji kubwa analohitaji katika muda wake uliobaki huu, hitaji la kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Ana mahitaji mengi, lakini hitaji namba moja, nguvu za Roho Mtakatifu. Tumesoma katika kitabu kile cha Nabii Yoeli sura ile ya 2 mstari wa 28. Sasa itakuwa baada ya hayo, itakuwa baada ya hayo Mungu atamwaga Roho wake kwa wote wenye mwili. Wote wenye mwili. Vijana wataona maono, wanawake watatabiri, wazee wataota ndoto. Nyakati hizo za mwisho, nyakati za mwisho hizi ni nyakati za umwagiko wa Roho Mtakatifu. Nataka uelewe ya kwamba kanisa hili misingi yake ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Kanisa la Assemblies of God misingi yake ni uwepo wa nguvu, imejengwa juu ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunaposoma mitaa ya Azusa kule Amerika, Los Angeles kule, tunaona mwaka 1900 kuanzia na 1 na 2 mpaka na 6 kulitokea umwagiko mkubwa wa Roho Mtakatifu. Kuna mwanamke mmoja wa kwanza kujazwa Roho Mtakatifu anaitwa Agnes Ozman. Alijazwa, alikuwa mwanafunzi wa chuo cha Biblia, alijazwa Roho Mtakatifu kwa muda wa siku 3. Ananenaga kwa lugha siku ya kwanza yote na usiku na mchana, siku ya pili usiku na mchana, siku ya tatu usiku na mchana. Amefurika kiwango kisichokuwa cha kawaida. Baadaye na wenzake walikuwa wanafunzi 40, baadaye wakaja 12 nao wakajazwa, baadaye wote 40 wakajazwa. Ndio mwanzo katika kizazi hiki, karne hii, baada ya miaka mingi ile ya mitume kushuka tena Roho Mtakatifu kwa ajili ya matengenezo ya kanisa lake. Mwaka 1928 27 pale Igare Mbeya, mtumishi wa Mungu Paul Deri akatua pale, mishonari wa kwanza Tanzania, giza nene, akatua pale kuja kuhubiri injili pale. Wokovu kaanzia pale, ukasambaa Mbeya, ukaja Iringa, ukaenda Temeke pale, Kinondoni kule, ukasambaa Arusha, Moshi pale, na baadaye nchi nzima. Misingi yake ikawa ni ufuriko wa nguvu za Roho Mtakatifu. Miaka hiyo ya 70 wakawa wanaleta mpaka ya 80, hiyo kanisa ni kanisa la kulia. Ukisikia kanisa la kulia ndio lilikuwa la walokole, wala jina Assemblies lilikuwa halisikiki, kanisa lile wanaolia. Nikasikia wanasema wenyewe wale wanaliaga kikombe, wao kinajaa kikombe machozi, ndio wanasikiwa na Mungu. Nikasema hey, wana kazi hao. Wengine wakasema hao wanajaza kijiko machozi. Nikasema Hilo kanisa mimi nikija kulipata hilo lazima nijiunge, maana inaonekana lazima Mungu awasikie. Miaka ya 70 hiyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa inaitwa la kulia. Kwa nini? Wachache tu wasikia mlango huu anapoingia mtu mwenye dhambi alikuwa anadondoka. Mtu mwenye pepo zinalipukia mlangoni hapo. Watu wale walikuwa wasafi, watakatifu, wamefurika nguvu, wamefurika uwepo, wanatembea na mafuta na uwepo na upako. Ilikuwa sio kawaida. Amina. Na pia ndio kanisa lililojengwa, ndio kanisa tulilolikuta, ndio kanisa walilolikuta wazee wetu wa Moses Kulola, walikuwepo na wengine wainjilisti walikuwepo wachache, lakini walitikisa taifa hili. Wachache, ni nchi hii ilitikisika. Lakini sasa hivi kuna wahubiri zaidi ya 1000 wanazunguka mbalimbali, hakuna hata mtikisiko kadogo, hakuna. Mnanielewa? Tunamtaka Mungu na nguvu zake. Hizi ni nyakati za upako, hizi ni nyakati za kupokea uweza na nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa mtu yeyote aliyeokoka, hitaji kubwa ni kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu, sio kujenga. Kujenga baadaye, biashara baadaye, kilimo baadaye, ufugaji baadaye, na maisha mengine baadaye, lakini namba moja ni kupokea uweza na nguvu ya Roho Mtakatifu. Hayo mengine yatafuata. Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Haleluya. Vijana, pokeeni nguvu ya Roho Mtakatifu. Wababa, pokeeni nguvu ya Roho Mtakatifu. Wamama, pokeeni nguvu ya Roho Mtakatifu. Kila mmoja pokee nguvu ya Roho Mtakatifu. Wakianzia vijana, vijana wanakuja wa baba, wanakuja wa mama na wengine wote, viongozi namba moja, wazee wa kanisa, mashemasi na viongozi wote wa idara wanatakiwa kufurika nguvu ya Roho Mtakatifu. Huwezi ukafanya kazi ya Mungu kwa akili yako. Akili yako haiwezi ikajua mapenzi ya Mungu. Roho Mtakatifu, ukiongozwa na Roho Mtakatifu, kila jambo utalifanya lile ambalo Mungu anataka lifanyike. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi 8:14 anasema, as many as those who are led by the Holy Spirit, these are the children of God. Wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. One of the qualifications of those people who are called the children of God must be filled with the power of the Holy Spirit. Moja ya sifa za watu wanaoitwa watu wa Mungu, wanaoitwa watu wamekombolewa, wanaoitwa watu wa Mungu, wamezaliwa mara ya pili, lazima wapokee nguvu ya Roho Mtakatifu isiyo ya kawaida. Uwepo na nguvu itembee, mamlaka itembee. Sikiliza nikwambie, wazee wetu wa kule nyuma, ishara na miujiza mingi ilitendeka, wafu walifufuka, viwete vilema walisimama, vipofu mabubu waliopooza walipona. Kwa nini? Uwepo wa Roho Mtakatifu ulitamalaki. Mahali ambapo Roho Mtakatifu yupo, yote yanawezekana, yote yanawezekana. Haleluya! Kata shauri upya kupokea uweza, kupokea mamlaka, kupokea nguvu. Yesu, moja ya vitu vya muhimu alivyovisema Yesu, akawaambia wanafunzi wake walipoongezeka, Luka 10, akasema wale 70, akawachukua wale 70 akawagawanya wawili wawili waende kila alikokusudia yeye mwenyewe kwenda.
Haki anawatuma wanaenda huko. Akasema mstari wa 19, tazama nimewapa amri kukanyaga nyoka na nge, wala hakuna chochote kitakachowadhuru. Behold, I have given you the power to trample upon serpents and scorpions, and nothing by any means will hurt you. Hakuna kitakacho kuumiza wewe, hakuna kitakachokudhuru wewe, wala pepo wala mchawi wala lolote. Kwa nini? Umejawa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Aliye na Roho Mtakatifu si mtu wa kawaida. Anayetembea na nguvu ya Roho Mtakatifu anatembea na moto, anaishi na moto, anaishi na moto. Hakuna mapepo yataendelea kukatisha kwa mtu aliyefurika moto. Hakuna wachawi wataendelea kuishi kwenye kanisa ambalo upo moto. Lazima watakimbia, lazima watahama, lazima wataondoka moto ukiwepo. Na kwambia hakuna mchawi atajificha hapo, hakuna wazinzi wataendelea kufanya ufisika hapo, maana moto wa Mungu upo, uwezo wa Bwana upo, mamlaka inatembea. Watamulikwa, watamulikwa, wataondolewa tu. Ye mwenyewe ataona hapa mahali naungua ni kuondoka. Hebu pagaweni na nguvu ya Roho Mtakatifu. Msipagawe na uzinzi, msipagawe na uchawi, msipagawe na uongo, msipagawe na usengenyaji. Pagaweni na nguvu ya Roho Mtakatifu. Yesu kanisa lake ni kanisa lililojaa Roho Mtakatifu. Ndio maana anasema wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio watu wa Mungu. Sifa ya watu wa Mungu lazima wafurike nguvu ya Roho Mtakatifu. Tusiishi katika ujanja ujanja. Sikiliza niwaambie, kanisa la sasa nitakuwa lisifanye the comedy. Unaelewa za comedy? This church should not be comedian. Halitakiwi kanisa hili kuwa kanisa la maigizo. Unajua sasa hivi tuna waigizaji wengi. Unafahamu waigizaji? Tulikuwa na mkutano pale Iringa wa makanisa yote yalikusanyika pale, yote ya Kipentekoste, yote ya kiroho yakawepo pale, wakaitwa na waimbaji binafsi wengi wengi walikuwepo, akiwepo Masanja Mkandamizaji. Kila mmoja kaimba kaimba, akaalikwa Masanja Mkandamizaji akaimba pale. Wimbo wake unasema pepo pepo kemea pepo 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 kemea pepo pepo pepo, wote tuimbe pepo pepo, wote wakaimba kemea pepo kemea pepo. Ni mamilioni ya watu walikuwa wamekusanyika pale. Akamaliza kwa furaha, wakapiga makofi na vigelegele. Wamekemea nini? Pepo. Masanja wa watu akamaliza, katoka pale, watu wanapigana mikono wamefurahi, na wenye pepo wanapigana mikono wamefurahi. Akasimama mhubiri, mzungu wa watu yule, akahubiri neno la Mungu, akasema sasa umefika wakati wa maombi. Sauti moja, naamuru pepo wote waliopo kwenye mkutano huu, ondoka kwenye mwili huo. Pale kelele kelele, pale pale pale, ti wanaanguka wanaanguka wanaanguka. Ameamuru tu kwa jina la Yesu watoke. Sasa ndugu yetu Masanja Mkandamizaji, maana wameshirikiana maelfu kemea pepo, haikulalamika hata pepo hii. Kwa nini? Pale ilikuwa ni maigizo za comedy. Hakuna cha pepo pale itatoka, na yenyewe pepo inafurahia. Sasa sikilizeni niwaambie, kanisa hili sio la maigizo. Kanisa la kweli linatembea na nguvu. Hata kwaya inapoimba hapa, wanaweza wakaimba ukaona hapa tayari wote katikati ya wimbo hawamalizi, wote wananena kwa muda wote wote, ujue hapa yupo Mungu. Hili ndio kanisa lile waliosema la kulia machozi. Miaka ya leo hakuna kanisa la kulia machozi.
Amen. Amen. Pigana mikono. Amina. Tumebarikiwa kweli. Unafikiri kubarikiwa ndio kupiga mateke na nini na nini na kucheza? Biblia inasema Mungu ni roho, nao waabuduo imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na Mungu anawatafuta watu wa namna hiyo. Unatafuta wewe umwabudu katika roho. Kituo cha Mungu kukutana naye ni katika roho, sio katika mwili. Ukiingia katika Roho Mtakatifu ndipo sasa unakutana na Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Unabubujika, unanena, unanena, unabubujika pale mko pamoja na Mungu. Sikiliza, unatakiwa urudi kwenye kituo cha roho. Mtume Paulo unajua anaongea katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Sasa imekuwaje basi? Nitaimba kwa roho, nitaimba kwa akili pia. Nitaomba kwa roho, nitaomba kwa akili pia. Namshukuru Mungu ya kwamba mimi na nena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote. Naweza nikanena zaidi ya maneno 10,000. Lakini nikawa na muda wa kuongea na ninyi angalau hata maneno matano ya kuwajenga. Paulo alikuwa amejaa nguvu isiyo ya kawaida. Na ndio maana hata makanisa aliyofungua sio ya kawaida. Wote akawahimiza kila kanisa, ukisoma kila waraka anawahimiza habari ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Pokeeni nguvu za Roho Mtakatifu, watu wa Vichee. Usanii nyakati za leo tuache. Kama unataka kwenda mbinguni ni uwepo wa nguvu za Mungu, ni kutembea na nguvu za Mungu. Unajua, sikiliza niwaambie. Ndio maana dunia sasa hivi imeingia wapi? Kwenye makanisa sasa hivi. Dunia imo humu. Semaga amina basi. Sasa hivi ni kizazi kipya. Na ndio maana wachungaji tunaangalia kwa mbali. Tunasema sasa tumeingiliwa. Lakini tufanyaje? Ngoja watu wage zaka. Lakini swala kwenda mbinguni, majaliwa. Lakini tumeingiliwa. Ndio maana haribikiwa huku ndani. Matokeo yake ni kwenye mwili. Yaani kilichoko ndani mwako humo ndicho kinachoonekana mbele za watu nje. Ndio maana unaona watu wanatembea uchi. Sio mwili, huku ndani tatizo. Wamama wana makorombonde ya ajabu ajabu. Huku ndani. Sio nje. Nje ile ndio sura ya mtu mwenyewe yule ndani. Kama unampenda Mungu, kama unampenda Yesu, sura ya nje inaonekana. Kule ndani kunaongea. Mnanielewa? Kama unabadilika kule ndani, mabadiliko yanakuja huku nje. Huku nje. Mnanielewa? Sasa huku ndani Roho Mtakatifu akishuka original, sio ile ya maigizo. Original mwenyewe. Nakwambia unaweza akasema wewe hiyo nguo usije ukavaa tena. Ni aibu, unaniaibisha mbele za watu. Mtumishi wa Mungu wewe ni mheshimiwa, sitaki. Unashituka, ni nani anayeongea? Ni mwenye mbingu. Kama unataka wewe uwe wa Mungu, lazima ufuate ndani. Roho Mtakatifu anasema hivi. Unaenda hivi, anasema wewe unavyovifanya muonekano wako huo unaniaibisha. Ondoa hiki, ondoa hiki, ondoa hiki. Unaondoa, unaondoa, ndipo utaona sasa kwa ishara na miujiza anakutumia kiwango kisicho cha kawaida. Sasa hivi watu wanajiongoza kwa akili. Na tunasema dunia imeingia kanisani, imeingia kwa watu waliookoka. Ndio maana utaona watu sasa anaangalia hata muonekano, akiona mpendwa yule na yeye anafanya hivyo, akiona ameharibikiwa na yeye anaharibika hivyo. Yaani sasa hivi ni kuangalia hivi, hakuna uongozi wa Roho Mtakatifu huku ndani. Amina.
Hizi unatakiwa kufuata uongozi wa Roho Mtakatifu. Na kuzimu huko wametengeneza makorombwengu ya kila aina, wanaleta huku. Ndio maana hata nini, kuna vikorombwengu vinauzwa huko vimeshapakwa mafuta. Sasa mtu wa Mungu huyu, yaani ndio anayelengwa, ndio anayetafutwa, sio hao wengine. Hao wengine si walishakamatwa muda mrefu. Kinachowindwa sasa ni kanisa la Mungu. Sasa tunaposema hitaji kuu la kanisa la leo ni kupokea nguvu, unaelekezwa hata nguo unapoenda kununua, unaiomba hii nguo, anasema hiyo usichukue, haikufai. Unaona hiki, hicho wewe hapa, hiki chukua, hiki faa. Unaongozwa. Sio mtu lazima asimame madhabahuni akukemee kwa mwenendo unaoenda. Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako, mnabishana na kuambia, atakukemea mpaka baadaye anasema mkiendelea na kuua. Utaona moja kwa moja unaishi kama anavyotaka yeye. Aliye na Roho Mtakatifu si mtu wa kawaida. Anayetembea na nguvu ya Roho Mtakatifu anatembea na moto, anaishi na moto, anaishi na moto. Hakuna mapepo yataendelea kukatiza kwa mtu aliyefunika moto. Hakuna wachawi wataendelea kuishi kwenye kanisa.